Kwa maelezo hayo sasa, maana yake bodi ya wakurugenzi Simba haina maana ya kuwepo, kwa sababu mimi ninachojua huyo CEO yuko chini ya bodi ya wakurugenzi. Yeye anafanya kazi kwa kushauriana au kushauriwa au kuelekezwa na bodi ya wakurugenzi. Sasa yeye anafanya maamuzi pale, maamuzi ambayo siyo yenyewe, bodi inamwangalia tu. Maana yake nini? So bodi ya wakurugenzi inatakiwa ijue, iwe ni, na miongoni mwa sifa zake kama sikosei, ni uzoefu wa mpira, uzoefu katika Simba, wajue Simba ni kitu gani, utamaduni wake ni upi, watu wake ni wa namna gani, na mpira wake unachezwa vipi na kadhalika. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi ndio inatakiwa ishughulike na huyo CEO wetu. Kama CEO wetu hawasikilizi bodi, hamsikilizi huyo mwenye timu yake, maana yake kuna tatizo sasa zaidi ya tatizo. Tatizo ni kubwa sasa kuliko tunavyofikiria. Basi leo hii ameenda CEO kumwacha Morrison aondoke, na wakati yule ni mchezaji mwenye impact kubwa na anao uwezo. Unamwachaje anaondoka tu kwa nyakati tulizo nazo? Leo Morrison amekwenda kutuumiza juzi. Ule mpira ungeongezeka hata dakika 10 tungefunga goli la 3 hata na la 4. Unaona? Kwa sababu gani? Alikuwa na kasi, alikuwa na uwezo wa kucheza ule mpira na alikuwa anautaka ule mpira. Alikuwa kwetu. Au tulio wasajili, nani anayeweza kushindana na Morrison pale kiuwezo? Sasa tulizingatia nini kusajili? Hiyo kamati yetu ya usajili inafanya kazi gani? Inatumia vigezo gani kusajili wachezaji? Aya, kocha mliokwenda kumleta ametokana na kitu gani kwamba huyu kocha tunamchukua atatusaidia? Tulizingatia nini? Historia inaonyesha kocha yule amefundisha vilabu vitano tofauti kwa miaka 5 na hana kombe hata moja. Lakini sisi ndio tukasema huyu anafaa kuja kufundisha timu yetu. Kwa kigezo kipi? Leo hii sisi tunazungumza kwenye ufundi tu, sio mambo ya sio ya nje ya uwanja kufanyaje. Hiyo ni njia mojawapo za kutafuta kujiweka karibu na hao wenye viongozi wa timu, pengine watu mpate kupewa hela na kadhalika, hatujui hiyo. Sisi tunazungumza uhalisia wa timu kiwanjani, tunapokosea wapi. Tunaposema Matola aondoke, tuna maana. Kwa nini aondoke Matola? Makocha wamekuja, wamefundisha, wanaharibu, wanaondoka. Wamefundisha. Kumbe tunakubaliana wote kwamba katika kufundisha kwao na Matola wanakuwa naye. Kwa hiyo maana yake Matola ni sehemu ya benchi la ufundi. Sasa kwa nini wenzake waondoke yeye abaki? Sio wameharibu wote. Kwa hiyo sisi hoja yetu ya kuondoka yeye aondoke, aende kama ni kusoma, kama ni atajua huko mbele. Sisi kama tunampenda sana tukamuongezee shule akaendelee kusoma huko. Sisi tubaki na benchi jipya, kocha anayekuja aje na benchi lake jipya. Hakuna namjueni pale. Benchi jipya, waanze kazi upya, tufundishe timu. Tujue tunakuwa na falsafa gani. Lakini huyu alikuwepo, huyu hivi, huyu sasa hapa tunachanganyana. Ndio maana tukasema huyu angeondoka na wenzie walio, si waliharibu. Sisi tumekosa kila kitu msimu uliopita. Matola si alikuwepo. Sasa anangoja nini pale? Naye aondoke. Unaona bwana? Makocha wa makipa, si makocha wote si wameondoka ondoka hapa. Sasa yeye aondoke kiufundi. Kocha hatuna. Mwenzetu kocha wa wenzetu, hata kama utasema oh Yanga wanatuzidi nje ya uwanja, sawa. Lakini tazama kilichotokea, yule kocha wa wenzetu walivyokwenda mapumziko, alivyorudi katia akili, huu mchezo huu mimi napoteza sehemu fulani, akamuingiza huyu mwingine wingi ya kulia na akamuingiza wingi ya kushoto. Yaani kafunga vitu vitukimbize. Sisi tulifanya nini kupambana na hilo? Kapombe yupo kakaa kwenye benchi pale, Kennedy Juma sijui nani, wote wapo pale. Tumemtumia nani kuja kufanya mabadiliko ambayo yataendana na alichokileta yule kocha wa Yanga. Unamuondoa Kanuti, unamuingiza Muzamiru. Vitu ambavyo havieleweki, unamtoa Chama, mtu ambaye ndo hata hilo goli lenyewe tulilopata kalileta yeye, kwamba yeye ndo njia ya sisi kupata magoli, unamuondoa. Wewe kweli wewe, sisi tunajadili vitu ndani ya uwanja vinavyoonekana, haya yasiyoonekana huko mtajua na wenyewe. Sio jadili ndani ya uwanja vinavyoonekana. Hebu tuende tukaloge we wachawi wote wa nchi hii, halafu tumlete Messi na PSG yake hapa tuwafunge. Tujadili mpira unaochezwa jana kwa hiyo haiko hivyo. Mpira ni uwezo, ufundi. Mpira ni ufundi wa unaoonekana wa uwanjani. Sisi hatuko vizuri uwanjani. Wachezaji mmewasajili, lakini hamkujua mmewasajili waje kucheza vipi, wapi. Ndio tulipopotea hapo. Kwa hiyo hiyo bwana, la kusema kwamba nini wachezaji wetu nani, uongozi wetu uko juu, sijui hawaelewani, sijui wana shida, kufanyaje? Hivyo sisi hatuvichukulii hivyo, kwa sababu tunajua wazi kwamba kila kitu kinapatikana. Fedha zipo, watu vijana wanakula, wanaishi, wanafanya mazoezi na kila shida iliyokuja, tumesajili vipi, tumemsajili nani ili awe nani, ndo tulipopotea hapo. Usajili wetu haukuendana na tulichokitaka sisi, na kubwa zaidi tumepotea step kwenye mwalimu. Huyu mwalimu sio, huyu mwalimu tulionaye sio, na huyo anayemsaidia sio. Kwa hiyo hawa watu waondoke, tuanze upya. Hata usajili wetu tu. Wewe huyu mzungu, haya tuambiane, tulizingatia kitu gani kumleta huyu mzungu huyu? Ana historia gani kubwa ya kusema Simba anaujua mpira hata wa Afrika huyu? Kacheza wapi? Vitu vya ajabu. Sasa haiwezekani bwana. Kwa hiyo kwa habari ya CEO na hiyo bodi ya wakurugenzi na mwenye timu yake, hiyo wakae wajadiliane. Lakini madam Simba hailii njaa, mipango ya fedha ipo. Sisi tunachokitaka kamati ya usajili iwajibike.